Wa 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 mazee, huwezi amini kile ambacho mwanamuziki wa nyimbo za secular Willy Paul ameweza kudisclose pale. Na kwa wale ambao hawajui Willy Paul, Willy Paul ni mwanamuziki ambaye amefanya vyema kabisa, na hapo awali alikuwa akiimba nyimbo za gospel kabla aweze kutoka gospel na kwenda kwenye nyimbo za secular pale. So hapo awali wakati ambapo alikuwa anafanya nyimbo za gospel aliweza kutoa hits kama Sitolia wakiwa pamoja na Gloria Muliro, na akatoa Tamtam wakiwa na Saizeta Kitanzi ambapo walifanya na Gloria Muliro, na ni nyimbo ambazo zilifanya vyema kabisa pale back then. Akatoa wimbo Lala Salama, Vigeregere, kuna Mamangu na Rabuka pale. So ni nyimbo ambazo ziliweza kufanya Willy Paul akaweza kujulikana kabisa, lakini baadaye akaweza kushift na akaanza kuimba nyimbo za secular, nyimbo za mapenzi pale na nyimbo za kuburudisha pale, ambapo kuna ngoma aliweza kufanya na Lane Yes I Do, wimbo ambao uko very viral na unajulikana vyema kabisa worldwide, na akaweza kufanya Njiwa akiwa pamoja na Nandy, Haleluya akiwa pamoja na Nandy, waliweza kufanya na Rayvanny pale, na akaweza kufanya kuna Keroro, na akafanya pia na Nanana akiwa na akiwa ameficha pale Mario. So Willy Paul aliweza kuachilia statement fulani pale ambapo inaonyesha kwamba hivi sasa amechoshwa na hizi nyimbo za secular, anataka kurudi kwa nyimbo za Injili, na aliweza kusema hivi. Wacha niweze kusoma jinsi ambavyo alisema, na isikuwe eti watu wanasema tu ni stori zangu. Alisema, "I feel lost, don't know why, maybe it's time to go back home where it all started. I belong to the church, I should be spreading the word of God." So hapa Willy Paul anasema kwamba anaona kwamba itabidi aweze kurudi kanisani kwa sababu ana belong to the church. Na ni post ambayo iliweza kuspark reactions kutoka kwa Kenya, ambapo waliweza kusema hivi, "Judy Maina, rudi nyumbani." Na kuna huyo anaitwa Irene alisema, "This year there is a strange wave of revival. Most celebrities are coming back to the kingdom. I pray that conviction to be more intense in Jesus name." Michelle Milo, "You don't belong to church, you belong to Jesus Christ. He is always there waiting for the prodigal son and daughter. May it dawn to you." Na kuna huyo anaitwa Zack alimalizia na kusema, "Si urudi tu my bro, just as the father in the prodigal son's parable, the father ran to embrace his son. God desires to embrace every repentant heart regardless of past failures. He's been waiting for you, brother. And like Saul to Paul, divine transition. Remember, the devil just wants to gamble with you, with your soul, bro." So ukiangalia vyema kabisa Wakenya pale wameweza kucomment pale na wamefurahishwa na kitendo cha Willy Paul kusema kwamba atarudi kanisani aweze kumrudia Yesu Kristo pale. Guys, what's your comments about the story ya Willy Paul kuachana na secular songs na aweze kurudi kuimba nyimbo za gospel songs?